Ndiposa wakati mwingine, wakati unasikia pasta wenu kuna mtu anasema negative yake, washa kuruka, tulia. Hiyo ndio sign ya kwamba pasta wenu ni wa Mungu. Lakini watu wote wakimsema ni mzuri, ni mzuri, ni nabii wa Mungu, ametoka mbinguni, huyo anakaanga na Yesu, ni manufacturing na manufacture a false prophet. A true prophet lazima athibitishe ako na hazina, lakini mwili ni udongo na nyungu. Hakuna nyungu mzuri kweli. Kuna nyungu unaweza kusifu sana. Ni vizuri kuweka nyungu kwa table room. Wamama, Bwana asifiwe. Ile kanyungu unapika nayo kitheri unaweka kwa kuni, ni vizuri tena wageni wakikuja ukaweke kwenye juu ya meza, na wakiuliza unawaambia tafadhali, hizo chakula mmekula zimetoka hapa, wacheni kujidai. Hiyo nyungu unaifisha, hata unaambia mtoto weka huko nje, weka padi hiyo ya nje. Kini musus, watu wanasema niongeze, lakini hatutaki kujua ilitoka kwenye nyungu gani. Sisi ni vyombo vya udongo, hazina ni ya Mungu, na kuna watu ambao wanasifu hazina na kuna watu wanakosoa udongo. Hiyo ni ya Korintho inasema hivyo, ya kwamba sisi ni vyombo vya udongo, lakini hazina iko ndani yetu. Sasa wewe uko na hazina ndani yako, inaitwa vitu vya mbinguni, karama za Roho, kuokoka, Roho Mtakatifu, vitu vya Mungu viko ndani yako, imani. Lakini hii ya juu inaitwa nini? Udongo. Tutafutie tena hiyo verse inasema hii watu ni nyungu, hazina ndio iko ndani yake. Kwa hivyo nyinyi mko made of clay,